Ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huyu afande ambaye inasadikika huenda ndiye ambaye alikuwa ameunda hilo kundi la kuweza kuwatumia hao vijana takriban watano wakiweza kwenda kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya kule wa jiji la Dar es Salaam, ambaye huyu afande amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiweza kuandika maoni yake kuhusiana na kile ambacho ameweza kujifunza kupitia kwa huyu askari ambaye amekuwa akifanya kundi hilo. Lakini leo hii pia mahakama iliweza kutoa uamuzi wa yeye kuitwa, lakini ameona amekaidi amri ya mahakama kuweza kufika mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi yake ambayo imekuwa ikimkabili, huku wakili Peter Madeleka akiamuru iweze kukamatwa na kuweza kufikishwa mahakamani. Sasa hii imepelekea wengi kuweza kuandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii huku kila mmoja akiweza kuandika kile ambacho anaona inapaswa kuweza kumfikia huyu ambaye ni afande. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, Peter Madeleka yeye amerudi tena na kuandika haya yafuatayo. Amesema leo tarehe 23 Agosti 2024 Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imesema itatoa hati ya kumkamata afande endapo atakaidi kufika mahakamani tarehe 5 Septemba 2024. Kwa hiyo atalazimika kuweza kuhakikisha basi mahakama inaamuru aweze kukamatwa. Sasa watu huku chini wakawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, huku kila mmoja akionekana kwamba hajapendezwa na hiki kitu ambacho huyu afande ameweza kufanya. Sasa mtu wa kwanza sema lazima awajibishwe kwa huu ambao ameweza kufanya. Mwingine anasema kwamba huyu ndiye ambaye aliweza kuwatuma wale, mbona hafanani kabisa. Mtu mwingine anasema du, sio mbaya. Mwingine anasema au sio kama wanataka kufanya kama ile ya Gekule, waseme tu. Mwingine anasema kwamba ongeza ulinzi kaka, na safari kama hazina msingi piga chini. Mwingine anasema kwamba tarehe 5 mwezi wa 8 sio mbali sana. Mwingine anasema imekuwaje tena hiyo sentesi, kama hatofika tarehe 25 leo si alifika au aliondoka baada ya kuona hawezi subiri. Mwingine anasema mkuu, ni ruhusu nipige simu kwa babu mlimani huko. Mwingine anasema hadi tarehe 5 Septemba 2024 ni sawa na wiki mbili tu, yani siku 14. Akikaidi atabweka zaidi. Mwingine anasema kuna mtu amesema amemuona hapo lakini. Mwingine anasema mwanzo mwema. Mwingine anasema angemleta Jumatatu tujue kile ambacho kinapaswa kuonekana. Mwingine anasema wanajiona wapo juu ya sheria. Mwingine anasema mbona mzazi si walisema kaonekana hapo mahakamani. Mwingine anasema moyo wangu umefarijika kidogo kuona hiki ambacho kinaendelea. Mwingine anasema dandana na sarakasi zimeanza sasa. Atakaidi na hakuna kitu atafanywa. Tanga mahakama ilitoa hati mtu anayeshikiliwa na polisi aletwe na polisi walikataa. Lakini mwingine anasema si mlituambia huyo yupo mahakamani au yuko sehemu gani? Mwingine akasema kwamba kaka shikilia hapo hapo, haki ishinde kwa kweli. Mwingine anasema awajibishwe huyo. Mwingine akasema kwamba huu moto sasa naona unakuelekea ni majuto kwa waliofanya huu uhalifu. Mwingine anasema asante baba, Mungu akubariki sana, kazi nzuri kwa hiki ambacho nakifanya. Mwingine anasema safi sana, hakuna kupoa, hakuna kulegeza mpaka haki ipatikane. Mwingine anasema Madeleka, hakikisha utetezi wako unaenda sambamba juu ya michepuko yetu isiwe inaonewa, la sivyo wapitishe sheria ya kuoa mke zaidi ya mmoja tusi supuliwe. Sawa. Mwingine anasema kwamba wangeweka next week tu, huku wamejiogopesha kabisa. Mwingine anasema vizuri sana, haki haipotei kwa muda huu. Mwingine anasema kwamba na huu mtaa tutamshughulikia kikamilifu. Mwingine anasema huyu ndo mastermind, alipaswa kuwa mshtakiwa namba moja, pengine wale wengine waliponzwa na njaa pamoja na mambo ya ujana. Mwingine anasema kwamba huyo ndo mtu mwenye tabia safi sana, ila asije akatetewa na watesi wanaotupinga wanaharakati. Sawa. Mwingine anasema Kisebo amesema amemuona hapo mahakamani. Lakini mwingine akasema kwamba kile kisauti wanamtumia kina George kwenye jahazi inakuwaje? Mwingine anasema ale na vilungu asituletee upumbavu wake hapa, sheria ni msumeno. Mwingine anasema kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Mwingine anasema tunatamani huyo binti angekuwa kwenye mikono yao, sio alama kabisa. Mwingine anasema inabidi awe nje ya kazi, anatuhumiwa huyo. Mwingine anasema inaonekana ndiye yeye haswa, kama si yeye kwa nini kigugumizi kufika kwenye mkono wa sheria? Mwingine anasema tarehe 5 mbona mbali? Mchuzi wa mbwa unatakiwa unywewe ukiwa bado wa moto. Mwingine anasema kwani Tanzania tuna shida gani? Yaani polisi akifanya kosa basi inakuwa shida kumchukulia hatua za kisheria. Ndio maana askari wa Tanzania anaweza akakuua na fresh tu, kinachofuata utaambiwa serikali inagharamia gharama za mazishi tu. Mwingine anasema kumekucha sana, mama Kibonge endelea kujificha, sasa utaona kama utashindana na hisia za Watanganyika na hilo kitambi lako litashuka tu. Mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea basi tutaona namna ambavyo ataishia. Lakini mwingine anasema haki tutaipata, timu ya ushindi. Mwingine anasema tuombee uhai tarehe 5 wiki mbili mbele tujue nini ambacho kitaweza kujiri huko ambako ni mahakamani. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huku mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kule imetoa wito wa kufika mahakamani kwa Fatuma Kigondo anayelalamikiwa kwa kosa la kubaka kwa kundi. Mahakama hiyo imetoa samansi hiyo baada ya ile awali inamtaka kuhudhuria mahakamani hapo siku ya leo Agosti 23, 2024 kutotekelezwa. Shauri hilo la malalamiko namba 23627 limefunguliwa na Paul Kisabo na lipo mbele ya hakimu mkazi Francis Kishenyi lililopangwa kutajwa siku hii ya leo. Wakili wa mlalamikaji Peter Madeleka ameiomba mahakama kutoa utaratibu mwingine kwa kutoa amri ya kumkamata Fatuma kwa kuwa alipata wito wa kuitwa mahakamani jana Agosti 22 lakini hakuweza kutokea. Katika malalamiko hayo, Kisabo anamlalamikia Fatuma akidai ni mrakibu msaidizi wa polisi ACP akidai alishiriki kuratibu na kufanikisha ubakaji kwa kundi. Kwa kuwa ni kosa la jinai na walikuwa wakitakiwa kutimiza wajibu wao wa kufanya hivyo. Ndio maana na sisi tuko hapa tunaomba mahakama itoe hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa. Ameiomba mahakama kutumia kifungu cha 130 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai kumkamata Fatma anayedaiwa kuwa ni afande kwa kuwa malalamiko yao yanaangukia katika makosa ya jinai. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yametokea siku ya leo katika mahakama kule Dodoma. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.